Habari za muda huu ndugu watazamaji wa kipindi cha Vavagaa. Leo tuko na wanafunzi wa chuo na tukizungumza mada inayosema mahusiano, mapenzi na mipaka. Karibuni. Mko poa? Mimi naomba kwanza kuuliza hivi, ni kitu gani wewe kwenye mahusiano huwezi kabisa kusema bwana, yani huwezi ukakubali ukakivunja ili mahusiano yaendelee? Yaani wewe ni mipaka yako ni ipi mfano kwenye mahusiano?
Binafsi kwa experience na pia kwa mimi mwenyewe najua kama kila mtu kuna jambo ambalo ako nalo ambalo hawezi kulivunja kisa mapenzi. Sana sana ni kama swala la imani, umeona? Mfano labda kama wewe ni Muislamu, umempenda mdada wa Kikristo, akakwambia bana, ili mimi tuwe wote lazima uje kwenye dini yangu, umeona? Hiyo huwa ni mpaka mkubwa sana kwa watu wengi, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yataenda, ila wengi kama yakienda vizuri, Mungu akijalia, kusipokuwa na shetani katikati
Na siku hizi kila kitu nasingiziwa shetani.
wanakuwa wanatazamia ndoa. Sasa kisha kuwa dini ni tofauti, na hata kama ni nje kuna mipaka mingi, mara mtu mwingine kutembea naye amevaa ninja, si wengine tunaogopa vitu kama hivyo. Kwa hiyo dini ni mpaka mkubwa sana ambao hata mwenyewe binafsi siwezi nikaucross.
Tukiendelea kwenye swala hilo hilo hapo la mwili na mipaka, je, kwenye masuala ya mahusiano inakuwaje huyo mtu anakulipia mpaka ada? Yaani kwamba ni kwamba mnakuwa kwanza mna makubaliano au tu mtu anasema mimi ninazo nyingi ngoja nikulipie?
Mimi kati ya kitu ambacho kwangu ni mpaka ni kwenye expenditures. Sio kwa sababu sina hela au kwa sababu ninazo.
Huyu ndo hatumi na ya kutolea huyu.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwenye mahusiano of course lengo kubwa ambalo linakuwepo kwa ajili amini kwenye relationship au mahusiano ni kwa ajili ya ndoa. Hilo ndio lengo kubwa, lakini hauwezi ukafikia kwenye ndoa bila kupita kwenye vitu vidogo vidogo vingi. Kwa hiyo kwenye hiyo vitu vidogo vidogo vingi pia mahusiano hayaanzi tu kwamba unakutana na mtu alafu mnakuwa tayari mna intimacy kwamba mmeshajuana sana, yani mna mpaka mna ya. Kwa hiyo kwa sababu mnaanza taratibu, mi naamini kwamba kuna vitu ambavyo kama wewe mwanaume au niseme mvulana na msichana, kabla mjawa mwanaume na mwanamke, wakati mnaanza mahusiano yenu, kuna vitu ambavyo mtapaswa kwanza, ambavyo sio privacy sana, sio vya siri sana, ambavyo lazima kila mmoja avifahamu kabla mjapiga hatua inayofuata. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu ikitokea kwamba kitu mimi sikijui, hujaniambia, lakini kwangu ni mpaka, au mimi sijakwambia alafu kwako ni mpaka, maana yake siku ambayo nitakuja nikwambie na kwako ni mpaka. Kama alivyosema kakangu kwa habari ya imani, mimi nimeingia na wewe, sijawahi kukwambia kwamba mimi hapa siwezi kubadilisha dini, ila wewe unataka nibadilishe dini, ila pia hujawahi kuniambia. Sio ukiniambia kwamba siwezi kuolewa na wewe kwa sababu wewe una dini fulani, mimi nikataa, maana yake ni kwamba lazima mahusiano yatavunjika. Lakini kama tungejua kabla, maana yake tungeishia pale kwamba okay, tunataka tuwe na mahusiano, lakini mimi hapa siwezi nikabadilisha dini yangu. Kama unaweza kubadilisha, badilisha. Kama hauwezi, tutaendelea kuwa marafiki au hivyo.
We.
Kwa hiyo lazima nyie wote wawili ambao mnasema kwamba tuna mpango kujenga familia yetu, mjue namna ya kuisimamisha hiyo familia kuanzia hatua za chini. Sasa kuhusiana na swala la kulipiana ada au kutolipiana ada, maana hapa tunakuja kwenye expense ndogo ndogo ambazo sio za lazima. Mimi nasoma, wewe unasoma. Bahati nzuri au bahati mbaya, tumekuja kukutana tuko chuoni, tuzungumzie hata mwaka wa pili hapo. It means mwaka wa kwanza uliweza kusurvive na mimi pia nilikuwa na survive. Lakini kitendo cha kukwambia nakupenda, unataka nikulipie ada, ulikuwa unaishije mwaka wa kwanza?
Kama wazazi wamefariki.
Ehe, kama wazazi wamefariki. Yaani hata kama umefiwa na wazazi wako, siamini kama njia pekee ya kulipiana ada ni mimi hapa.
Nimefiwa.
Vipi kama na mimi sina hiyo hela? Tunaacha mahusiano? So mimi ninachoamini kuhusiana na hilo swala ni kwamba kuna nafasi ambayo kama mwanaume lazima unatakiwa kuifanya, ila sio kila kitu lazima ukifanye. Kwa mfano, mimi napenda sana kusave. Nikikutana na msichana, mimi ni mwanaume, siwezi nikasema eti mimi ni save asilimia 50 na yeye asilimia 50. Mimi ni mwanaume, naweza labda nikasave asilimia 70, yeye 30. Ila akitaka afanye 50 kwa 50 au afanye zaidi ni sawa.
Kuna siku naweza nikaamua nimfanyie surprise. Hiyo ni vitu vidogo vidogo. Kumchukua mtu kumpeleka Serena Hotel siku moja sio anasa, sio anasa, lakini au kamchukulia iPhone 17
Au iPhone 15.
Sio anasa we.
imetoka juzi, sio anasa. Ila sasa wewe ikitoka 15 unachukua, ikitoka 16 unachukua, ikitoka 17 unachukua. Akipigia tu simu moja, sina ada, umetoa. Hiyo hela unaitoa wapi?
Sasa kama unazo.
Hata kama unayo, lazima uangalie future kuliko leo.
Aya, mimi naomba kuuliza tena kitu kingine. Hivi mna mahusiano bila ya kufanya ngono yanawezekana? Hasa kwa siku yaani hata sijamaliza. Na je, inakuwaje kama mwenzako akasema bado mimi sitaki. Mimi sitaki labda mpaka baada tumalize mwaka au sijui miezi 6 au mpaka ndoa, yaani huo ndo mpaka wangu.
Ah, sawa.
Tutafanya vyote lakini hicho hapana tufanye.
Kwa majina naitwa Omari. Mimi kwa upande wangu swala la mahusiano bila sex, kwa upande wangu mimi nasema ni jambo linalowezekana.
Ndio maana anatuchora.
Hapana, ni kweli kwa sababu mimi mwenyewe nina experience ya hicho kitu. Unaona?
Uwe.
Experience inanianzia mimi mwenyewe. Niseme labda nilitelezaga kuna kipindi fulani. Niliteleza kuna kipindi fulani hivi, kipindi cha homoni zile zinaanza kukua kua. Nikawa na ka relationship fulani hivi, lakini nilikosea yule sio sema binti, yule binti nilikuwa na date naye kidogo alikuwa, simsemi vibaya, lakini nasema kama alikuwa hana vision. Yaani alikuwa ni mtu wa kuangalia hapa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye wa kutaka vitu kama hivyo sasa.
Vitu gani?
Tulivyosema hivyo.
Ah, vitu vimesema. Kwa binti alikuwa anataka ngono wewe ulikuwa hutaki.
Mimi kaa hapana.
Kweli? Mimi ndo mara ya kwanza nasikia jamani.
Sure. Ikaa not interested. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi pointi kubwa nataka kuisema ni kwamba mahusiano bila kukutana kimwili ni jambo linalowezekana endapo mtakubaliana nyie watu wawili na mkiweka strategies fulani kwenye mahusiano yenu, ni jambo linalowezekana kwa upande wangu.
Mimi nataka nimsikie Jackie. Wala kazungumzia katolea mfano no mfano wako, ila sawa, kwa sababu sina uthibitisho siwezi kubisha.
Kwa majina naitwa Jacqueline. Na mimi pia namsupport Omari. Naona kwamba mahusiano bila sex inawezekana. Kwa sababu tumesema, yani tumeongelea point ya mipaka. Kwa if you're establishing a relationship, you will tell your partner kwamba I don't need 1 2 3 kwenye relationship yetu. Kwa kama strategies zenu zitaendana, kama atakwambia yes sawa, nimekubaliana na wewe, yes, you will go. Kama hajakubaliana, basi ndio imeisha hiyo. So you will nini, mtakuwa mnapanga strategies nini za kuensure kwamba you don't enter into temptation ili msiingie kwenye nini, kwenye sex. So I think kwamba it is very much possible.
Aya, mmezungumzia mifano yenu binafsi kwa ground. Sasa tuende kwa ground, kimtaani mtaani pale, kimtaani mtaani, yani je, msichana akiweka ile kwamba mimi sitaki, akiweka ule mpaka, au mvulana, je, mahusiano kweli yatadumu, yatasurvive au ndo shetani waliokishaingilia kati? Maana Bwana Yesu hapa alisema kama mahusiano hajaingilia kati shetani yatasurvive. Lakini je, yani kiuhalisia, yani kimtaani, yani ile kwa ground, je, hichi kitu kweli kinafanya kazi? Kwamba hiyo mipaka ikiwekwa kwenye mahusiano, mnaweza hata kwenye mahusiano mka labda mshai kufanyaga labda, lakini sasa siku ukasema mimi leo sijisikii, sitaki, leo sitaki unishike, sitaki. Je, ukiweka huo mpaka kweli utaheshimiwa?
Naam, kwanza kabisa tuanze na yani mfano wetu mzuri awe Omari. Baada ya ule mpaka kuwepo mlitoboa.
Omari alitoa. Omari kisha kwambia ana vision.
Baada ya huo mpaka mlishindwana, umeona? Kuna nafikiri ndo kwa watu wengi ipo kama Omari, kwamba mpaka ukisha kuwepo vile wengi wanashindwa. Umeona? Wengi wanafanyaje? Wanashindwa. Kwa sababu swala la shetani kuingia kwenye mahusiano, hapo shetani tunazungumzia ni Kutoboa ndo kugumu zaidi, kwamba mtakuwa na mahusiano yatatoboa mpaka ndoa, labda utakuta ni asilimia 10 na 20, si ndio? Eh, wengi ndio hivyo. Shangaa sasa hivi una boyfriend wako chuo, baadaye unakuja kuolewa na bodaboda. Umeona? Ambaye hata yani hivyo, yani mbona umjui. Kwa hiyo kimsingi mipaka ndio ambayo waga inafanyaje? Yaani mipaka kama hiyo kusema kwamba akiwa mmoja akisema siko tayari kushiriki sex kwa mfano. Umeona? Obviously kwa asilimia kubwa ya watu hawawezi kuendelea tena. Umeona? Yaani wengi wapo hivyo kwamba tunawajua na tusiowajua, ila mwisho wa siku tu ni nini? Lakini katika uhalisia itakiwa iwe hivyo kwamba msishiriki mpaka nini? Mpaka mtakapokuwa mnaishi pamoja. Kwa sababu kwa wanaume, mwanaume walio wengi, in fact wanaume ndio wanaopenda sex psychologically, yani unataka utaki. Unaona taarifa ya Omari ni ya kweli au sio ya kweli pia? Sababu haina uhalisia
Ila ni kweli unasema wanaume ndio wanaopenda hivyo vitu. Wewe umekutana na wanawake wewe.
Mwanamke akitaka, yani mwanamke ni rahisi sana kumpata mwanaume. Kwa sababu mwanaume anapenda. Kwa hiyo anajua kabisa ili nipate sex lazima nitoe gharama. Sasa ikitokea free,
Huyo.
Chapu tu.
Ile yani hiyo inategemeana na yule unayemwambia. Kama yani in short kwa sasa hivi mtu kurespect kwamba I don't want to have sex until you get married ni asilimia chache sana, lakini inategemea na huyo mtu kama anakuheshimu ya hivyo. Lakini hivyo.
Okay. Ushawahi kushika simu ya mpenzi wako? Au unaweza kuniambia anaye. Au hali ikoje? Yaani kwenye masuala hasa ya kushikiana simu. Kushikiana simu. Unaweza yani kuchukua simu ya mtu, ya mpenzi wako au boyfriend kuanza kuangalia simu, calls, message, picha, WhatsApp, sijui Insta DM.
Kwa mimi ninavyoona, I think sometimes simu ni private matter, so lazima iwe nani, yani sio lazima tukiwa kwenye relationship kwamba ndo kwa sababu I'm your girlfriend you have to touch my phone. Hapana, yani I believe kwamba a phone is a private matter, mpaka nikuruhusu mwenyewe kushika simu yangu, you touch my phone, I don't allow you, basi imeisha.
Ah, okay. Onesmo, wewe masuala ya kushikiana simu yakoje?
Nafikiri kwamba kushikiana, yani simu of course ni mpaka wa wengi, umeona? Hasa wale ambao hawajanyooka wenye
Kwenye vipengele.
Sababu mpaka unaogopa maana simu inamdefine tabia ya mtu, hilo swala liko wazi. Yaani simu, mtoto akishika simu yako akapekua pekua tu dakika chache anakuwa ashakuelewa kila kitu, vitu tunavyozungumza, vitu tunavyovihifadhi, vitu tunavyoangalia. Ni kitu ambacho kinamdefine mtu. Sasa mimi nafikiri kama simu, mimi kwangu mimi simu sio mpaka. Yani sio mpaka, anaweza tu mtu hata mama yangu akachukua simu yangu, mtu yoyote akachukua simu yangu, mpenzi wangu akachukua simu yangu, akafanya chochote kile kwenye simu yangu. Ila asimpigie mchepuko kwenye simu.
Asimpige mchepuko wake kwenye simu yako. Nimependa hapo umeelezea kwamba mtu akishika simu yako anaweza kukufahamu kwa sababu kwa vitu unavyohifadhi, labda picha zako ulizotunza mule, vitu unavyoangalia kwenye ukurasa zako za mitandao, sijui mazungumzo yako unayozungumza na watu, kwa mtu afahamu kabisa huyu ni mtu wa aina fulani, kwa sababu anapenda kuangalia au kufanya au kuzungumza vitu vya aina fulani. Sasa uoni kama narudi kwa hoja, uoni kama kuweka mfano labda mpaka kwamba sitaki ushike simu yangu, uoni kama utamnyima mtu kukujua vizuri? Wewe vitu vyako unavyo, kuna unajua dada tuna kawaida ku screenshot wa dada. Umepanda kiatu cha una screenshot hata kama mtu kinunua lakini unacho una picha yake humo. Au unaonaje hilo swala?
First time nilivyoongea nilikuwa na speak about most people.
Yes, most
Kwa sababu people hawapendi kushikiwa simu yao, lakini mimi personally simu yangu haina makorokoro mengi.
Kila mtu ajikataa.
Hapana, I can give you right now. Kwa hiyo personally mimi ni kama brother Onesmo, simu yangu I don't mind touching it, lakini according to most people ambao nimeona kwenye relationship, yani hawapendi, yani simu ni moja ya mipaka yao, hawapendi yani simu zao zishikwe. Maybe unakuta most of people unakuta ana multiple relationships, kwa hiyo they are hiding things, au unakuta ana vitu vingine ambavyo when their partners know Ita affect relationship yao, ndio maana wanakuwa hawataki sana people wajue kuhusu simu zao. Yeah.
Lakini mnakubali kwamba simu ni private, yani ni privacy. Mnakubaliana na hilo swala? Lakini pia at the same time tunakubaliana kwamba pia unaweza iwe ni kitu cha kumpa mtu angalia, apekue. Sasa huoni kama hapo anakuwa anavuka ule private wa hicho kitu?
Simu of course ni jambo ambalo ni private, yani simu mtu mpaka umpe ruhusa. Sasa watu wazungumza kwenye mtu ambaye ni mpenzi wako, yani ruhusa iko guaranteed automatically. Ila sio kama tu mtoto anaweza kutoa labda umeweka simu charge pale, ana labda anajua pattern yako au anajua password, basi tu yuko free kwenda kuangalia chat zako. Sasa rafiki yako labda aanze kuangalia maongezi yako na mpenzi wako, ile pia asha breach na privacy, si ndio? Yeah, sio jambo zuri. Kama ni wewe umechukua simu ya rafiki yako, unajua mpenzi wake ni fulani, unakimbia kwenye chat zako kuangalia.
Unaangalia chat za mpenzi wa rafiki.
Yani simu ni privacy kwa mambo kama hiyo, kama mtu ambaye mnashare kila kitu, kama mtu ambaye hata mmefika hatua ya kushare mwili, sasa ni kama simu inaweza ikawa mpaka.
Okay.
Umeona?
Nimependa hapo ulipogusia swala la marafiki. Mashosti.
Watu wa udaku.
Watu wa udaku. Inaelekea akubali huyu. Inaelekea akubali sana marafiki. Hivi kweli ni kweli mtu unaweza ukachukua simu ya rafiki yako ukaangalia message alizochat na mpenzi wake? Au hata message zake tu eti uliza dada, nyewe muangaliziani simu. Unaweza ukachukua simu ya Omari ukasema niangalie message zake na Barnaba bwana, uwaga wanaongea nini? Hamna mambo hayo. Na dada ni kweli au anawasingizia Onesmo?
Kwa mimi hapa ninavyoona inategemeana na extent ya friendship yenu ilivyo.
Kumbe ni kweli.
Inategemeana na extent ya friendship yenu. Kuna yani kwenye marafiki kuna a friend, kuna a good friend, a close friend na a best friend.
BBF, best friend forever.
BFF, Sasa unakutana a lot of BFFs, yani wako, yani unakuta mtu yuko very, yani wako very open. Kwa hiyo anakuambia tu maybe I have a boyfriend fulani fulani fulani. Kwa hiyo hata ukishika simu yake yani they don't mind kwenye a lot of BFFs. Lakini ikija kwenye normal friend wa kawaida, a person anakuwa ni very mindful na concert ya simu yake. Kwa hiyo I think inategemea na relationship iliyoko kati ya wewe na hao marafiki zako ulionao.
No, basi.
Kusema kweli kwa upande wa sisi wanaume hiyo kitu hamna.
Hamna hicho.
Yaani hiyo kitu hamna.
Ndio maana tuna BFF.
Yaani hakunaga kabisa. Yaani kwanza kuna principle ipo ambayo yani tu, yani wanaume kwa wanaume wenyewe tunasemaga hakuna urafiki kati ya girlfriend wako na rafiki yako.
Okay.
Iko kitu hamna kabisa.
Kwa hiyo girlfriend wako hawezi kuwa rafiki wa Barnaba?
Ah, haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Bro code. Wanasema mnasema bro code mnasema.
Ah. Anaweza akachukua simu, ikatokea imetokea sasa. Maana sisi tunasema haiwezekani. Anachukua, anapekua, anaangalia zile text chat rooms za wewe na girlfriend wako na mambo kama hayo. Sasa anaweza akafanya kitu ili mradi tu akukomoe. Waga sometimes wanaume tuna vitu vyetu na sisi sijui tupoje tupoje. Basi tu anaweza akajua ana date na huyu hivi, hapo hivi, akafanya jambo fulani. Kwa hiyo yani ndio maana kwa upande wa wanaume hamna yani hamna BFF kabisa.
Hapo nilikuwa na swali.
Haya. La kwangu mimi au la wote?
La wote yani. Yeah. Nadhani kama labda lina apply kwangu tu au kwa kila mtu. Yaani nilikuwa na swali kwamba naamini kama mpaka mwingine unaweza kuwa marafiki. Let's say wewe unaweza ukaruhusu labda boyfriend wako akawa kampani yake ni wanawake tu.
Ehe. Hilo nalo.
Let's say yani sana sana kwa wanawake labda isikuume, si ndio tuje kwa labda Omari sasa.
Kwa nini si ume eti haitakuuma?
Eh? Labda wewe
Yaani boyfriend wako mfano Barnabas, haya marafiki zake wote wanawake. Jacqueline sijui Angel Epi.
wana hela kukuzidi, wamependeza.
Unasikia huyu?
Au tuje kwa mwanaume wewe girlfriend wako.
Ngoja kwanza akujibu. Ngoja kwanza akujibu.
Ah.
Mimi personally hapana. Hapana. Hapana kwa kweli.
Kwa nini?
Unamwamini?
Hamna kuaminiana kwenye hilo swala. Hamna kuaminiana kwenye hilo swala. Marafiki, yani marafiki zangu. Wewe unajua kabisa, yani hapana. Cha kwanza ni hapana. Siwezi nikaruhusu kwamba eti yani marafiki zake wawe yani wadada tu, yani wadada tu. Alafu ukiangalia kabisa unajua kabisa mimi hapa pale siingii.
Alafu ndo kaweka mpaka wa no sex.
Alafu umeweka na huo mpaka, hapana. No.
Na unaweza ukaruhusu, yani wewe hapo Leni unaweza ukawa na mahusiano na ex wake Jacqueline mfano?
Hapana. Kwa sababu yani kwa mfano kama mimi na Jacqueline ni marafiki. Alafu ex wake Jacqueline mimi ndio awe, hapana, siwezi.
Lakini kuna mpaka wenu ule wa no ulikuwepo. Hata hivyo hivyo hapana.
Hapana, kwa sababu yani hapo nakuwa ni kwamba yani mimi yani kwanza mimi nitajishuka kama mimi ndo sababu ya, yani hata kama sio mimi ndo sababu ya wao kuachana, ila hivyo ndo itakavyokuwa inaonekana mimi ndo sababu. Alafu pia sisi tulikuwa marafiki. Yani hata kama wameachana miaka mingi huko nyuma, labda kama nilikuwa sijui, ila kama nilikuwa najua kabisa mtu fulani na mtu fulani, hapana.
Kwani labda ndo type yako Jackie ana point type zako, unaweza kusema mbona kama ya kwangu hii.
Hapana.
Hapana. Jackie unaweza? Mbona kama anaweza, maana amekuangalia afu kashika hivi.
Kwa kweli, sijui sina jibu.
Jacqueline anasaliti chama, anakwambia anajibu.
Sasa boyfriend wake ni ex wake na huyo.
Kumbe. Kwa kaka hiyo ikoje? Bro principle, mama huyu anasema huyu anasema principle.
Kimsingi bwana, kusema sasa hivi kwamba upate mtu ambaye sio ex wake na mtu, labda ulete na mtoto.
Ah, sasa hiyo.
Lakini katika uhalisia, yani sasa hivi hata bro pale ni ex wake na mtu. Huyu kijana hapa ni ex wake na kundi la watu.
Lakini hapana, kwenye context ya unajua
Umeona?
Je,
kabisa
ni rafiki yako.
Yaani mfano anaweza sio rafiki wa mshikaji mwana, lakini ni mshikaji ambaye unamfahamu.
Au roommate wako labda uko hostel wapi.
Roommate wako alikuwa anakuja kuja kwa bwana yule tumeachana sasa hivi haji tena.
Alafu Zari likakukubali.
Afu ukajiweka.
Kimsingi nafikiri kama hiyo haijalishi bwana.
Haijalishi.
Yeah, kwa sababu yani hiyo haijalishi, umeona? Kama mwenyewe tu umemuelewa nini. Unaona kama unaishi tu.
Unaweza unakwambia unaishi tu.
Eh?
Cha msingi wewe unataka shemeji mwenye siri.
Yawe na sasa kwamba awe na yani ni kwamba sasa tena kuna hapo unaweza usiwe na uhakika kama wameachana kweli. Maana maex waga wakikutana tu wakaombana, wanaweza wakaombana msamaha muda wote.
Muda huo huo.
Kwa hiyo lakini kama hizo tukiignore hizo factors na kila kitu. Mimi nikimjua ni ex wako afu mimi nimempenda amenielewa. Mimi tunaishi tu.
Ana principle huyo. Bro code kishavunja.
Yeah, okay. Tukizungumzia hilo hilo swala la maex. Wewe umesema kwamba kila mtu ni ex wa mtu. Ya, inawezekana kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu kwa mfano hapo inaweza kuingia pia kwenye relationship. Kuna mtu ambaye nilisoma naye huko nyuma. Yule mtu alisema mimi hapa nina mahusiano na watu wanne ila nina lengo la kuoa. Mimi nilimwambia katika wanne utaoa hata mmoja. Sikuwa na maana mbaya, lakini kudate na watu wanne kwa muda mmoja, halafu nikamuuliza kwa nini unafanya hivyo, akasema mimi naangalia mtu ambaye atakuwa sahihi. Kwa hiyo nikiona huyu ndio yuko sahihi nitatoka naye huyu hapa, nikiona huyu hivyo. Sasa kwa sehemu moja ama nyingine yeye alikuwa anaona ni sahihi, lakini kwangu inaweza ikawa sio sahihi hata kidogo, kwa sababu cha kwanza wewe binafsi unakuwa huna malengo, kwa sababu huwezi ukasema kwamba nikae na huyu nifanye naye malengo alafu mwanze kuyatimiza, nikae na huyu nifanye naye malengo yangu alafu tuyatimize. Hicho kitu hakiwezekani. Hata kama mna mpango labda kwamba tunataka tufanye saving, kwamba mpaka mwaka unaisha tuna shilingi milioni 2 ya kwetu kwenye akaunti yetu. Sidhani kama kila mtu ambaye date naye utakuwa unaweza kufanya naye hayo malengo ya kupata shilingi milioni 2 mwisho wa mwaka. Tukianza kwenye lengo la mahusiano, si ndio? Tushazungumzia lengo la mahusiano mara nyingi ni ili Tuje tuoane mara ya mwisho tutengeneze familia yetu.
Kweli wewe hapo sasa, ngoja nikuulize, sasa hivi una miaka mingapi?
22.
Na miaka 22. Kwa sasa hivi unaweza kuwa na mahusiano na mtu kwa lengo la kufunga naye ndoa?
Uwezekano upo kabisa.
Ah, nasema ndio sasa hivi you are dating to marry. Yaani sasa hivi
Sija date, lakini nikija kudate nitakuja kudate kwa ajili ya kumarry.
mfano labda ukija kwa ajili ya hiyo.
Ndio.
Okay.
Naomba nizungumze sasa. Naomba nizungumze. Alright, ni sawa, naomba nizungumze.
Eh, ni sawa kweli.
Naomba nizungumze hivi. Lengo huwa linakuwa hivyo, lakini nyuma ya hilo lengo panakuwa na pressure. Ndio maana kuna kitu hivi, mimi nakaa room moja na Onesmo au tunasoma darasa moja, namfahamu, ni marafiki nini. Alafu kila siku kuna mdada mmoja aliniambia kwamba yani kila siku unamuona mwenzako zawadi, picha, wako swimming pool, wako beach, wako hotelini, wako wapi, then wewe ni kitabu tu, yani ukiamka usiku ni kitabu. Kwa namna tu ambayo wewe unaweza ukawa hauna una mpango kwamba kweli nikija kudate ni date kwa ajili ya marriage, lakini kutokana na pressure unaamua kuingia tu. So hizi ni relationship ambazo huwa zinakuwaga hazina vision, hazina malengo. Yani unaingia moyoni una hilo lengo, lakini in reality hilo lengo halipo. Na ndio maana wadada wengi ambao wanaingia kwenye serious relationship, wengi wao hawapendi sex, kwa sababu wanaamini kwamba wanaume wengi wanaenda kwa ajili ya wafanye sex, wafanye sex tu anaondoka.
Mimi na nilikuwa nataka nimependa kuwa nagusia sana masuala ya kipato, masuala ya kipato. Hili nataka niulize mashosti zangu akina Leni. Hivi kuna haja ya kufahamu kipato cha mwenzi wako? Mpenzi wako, boyfriend, kuna haja ya kufahamu bwana huyu mwenzangu anaingiza labda 200,000, 300,000 hivi. Na yani kuna haja ya kuwa wawazi ya kwamba tuna au maana naona wanasema tunazunguka kote tunaishia kwenye kipato. Tunazunguka kwenye kusave. Tunazunguka kote, kuna haja ya kufahamu.
Wakati mimi kwangu mimi naona ni ipo haja ya kufahamu.
Na wewe utamwambia kipato chako au ujue chake tu?
Mimi namwambia sikusu.
Na unatumia na pesa yake ni pesa yetu.
Ah, hiyo kwenye
Au na pesa yangu ni yangu, au pesa yangu ni yetu na yake ni yetu.
Ah, hiyo 50-50 hapo pagumu.
Pagumu.
Hapo 50-50 hapo ni pagumu.
Kwenye masuala ya mafurusi.
Ila kwa kusema kufahamu kipato cha mwenza wako, ya ili yani kwa mfano kama vile kuna unajua girls sisi tuna expectations. Kwamba unatamani kile anachofanyia mwenzako aliyepo kwenye relationship fulani na wewe ufanyiwe hicho hicho. Kwa mfano kama vile si kwa mfano ukiangalia mwenzako labda akwambia leo nimeenda sijui sehemu gani, leo nimeenda sijui, ukiangalia wewe hapo unakuwa na yani na wewe unakuwa unajenga ile expectation kwamba na mimi nikiingia kwenye relationship direct nitakuwa nafanyiwa hivi hivi, yani zile princess treatment. Lakini unakuja unaingia kwenye mahusiano, hujui yule mkaka ana kipato gani. Wewe unaanza sasa kuleta vile vitu vyako ambavyo wewe unavitaka, sijui nini nini nini, afu baadaye hapo unaanza kuona ah, sasa mbona kama hanizingatii au ndo hanijali, yani bora ujue ili
Kwa bora ujue. mahitaji yako unapimia mule mule, unacheza mule mule.
unapimia mule. Ndo.
Mimi nasikia kwenye hilo swala.
Sasa kwa jinsi maelezo ya Leni alivyosema, mimi nina vitu viwili. Maelezo ya Leni aliyoyasema ndo notion ya wadada wengi. Na hiyo ndo inatufanya sasa tuwaone wadada hawafati kupenda, hawafati mahusiano, wanafata Sasampa.
hela.
Hilo jambo la kwanza, ambapo jambo hilo ndo linazalisha sasa jambo la pili ambalo ni kutokana na hiyo situation, na hiyo ndo ipo kwenye tukirudi sasa kwenye ground. Hiyo ndo reality ilivyo. Wadada wengi sasa hivi wanaishi hivyo, yaani wana pressurizeana wao kwa wao. Unakuta anamuona mshoga yake, BFF wake anapelekwa huko huko huko.
Mwenzako anaenda vacation, leo sijui yacht party, leo sijui nini.
Anapelekwa. Unaona? Anapelekwa. Kwa hiyo na yeye sasa anahitaji kitu kama kile, unaona? Sasa kutokana na hiyo situation, kwa upande wa wanaume kuna kodi zetu kama kawaida.
Bora ufiche.
Miongoni mwa codes hatakiwi kujua income yako, la sivyo utaumia.
Lazima utaumia, ataipurusa yote.
Utaumia kweli. Yaani utaumia.
Ni kweli Onesmo?
Bwana, kimsingi Girlfriend au mpenzi, watu wengine wanasema kama ni kama gari la kutembelea ambalo utaweka tu mafuta, yani una spend tu una spend, lakini yani usitegemee of course hata siku moja inaweza ikatokea kama emergency kwamba upate hela ya mdada. Ni jambo gumu, utaipata lakini ukiwa yani katika ile pointi ambayo unakaribia kufa.
Jamani, sio kweli.
Lakini kwamba tu akupe tu hela tu, yani kwamba tu yani hii hapa bwana, leo weekend nenda na wewe kafanya nini, hicho kitu ni kigumu, kipo ila ni kigumu. Umeona?
Inategemea na mkoje.
Sababu yani wadada si mtanisamea, lakini ni kama kuna mafani hivyo naamini relationship iko directed kwao, yani ipo kwa ajili ya, ipo kwa ajili ya benefits.
Sasa wanasema ni gari la kutembelea. Si unafika unapotaka kwenda.
Yaani gari la kutembea ni kama gari la kutembea, kama bada ni kama mtu akinunua Costa. Costa una spend hela lakini pia nini nafanya nini nakuingizia. Lakini gari la kutembelea una spend tu, una spend tu, una spend tu, lakini mwisho wa siku hivyo umeona hapo, yani ni hatari.
Lakini lengo si kufika unapotaka kwenda. Ah ah.
Umeona? Kwa hiyo kwa sababu hiyo wadada wengi wanaamini kwamba kila mwanamke kwenye mahusiano anajua kwamba ni mahusiano yapo kwa ajili yake, yani game lipo upande wake. Umeona kwamba yani kama ni hela yeye ndo achume, kama ni zawadi Krismasi yeye ndo aletewe gauni jipya, kama ni kusuka wewe, yani wewe Barnaba utanyoa kwa buku kwenye saluni ya Uswahilini. Yeye anataka kila baada ya wiki mbili aende saluni nini vitu kama, lakini wewe hajali unanyoa wapi, unafanya nini. Yaani kwamba relationship ipo directed kwake. Umeona? Kama hata kama mtasave, mwisho wa siku zile mlizo save zimsaidie.
Huyu.
Kwa hiyo unafanyaga ngoja kwanza mara moja. Hiyo ndio waga inafanya wanaume kwa sababu kwa usalama sawa mfuko, umeona?
Kwa usalama wa mfuko.
Hatusemi kipato chetu. Umeona? Yaani tu atakuwa anaona labda akipata akitaka kitu labda kama ni hela ya kusuka umempa. Lakini akikuuliza bwana una shilingi ngapi kwenye account? Kuona
Kwa huo ndo mpaka wenu.
Yaani huo ni mpaka ambao ukiuvuka umeleft.
Bora uninyonge. Eti ukiuvuka umeleft anakwambia.
Yaani umeleft kabisa group la wanaume. Kwamba ni wewe una labda milioni 3 ndo kipato chako unacho kwenye account. Unamwambia chote kama kilivyo. Sasa mdada ataona ni hela nyingi sana hizo milioni 3. Utasikia tu kesho bana kuna labda nimeipenda 70,000. Shashajua milioni 3 ipo, unachomoa. Nimeona leni kasuka nywele zina waves. Hii yani ile hela itaisha, lakini kama ukiwa usemi yani hata ukimwambia sina naelewa, yani anaweza asimind, ila ushamwambia nina kiasi fulani akataka kitu ambacho ni expense ambayo sio ya muhimu, labda kama hivyo, yani mtu amejisikia tu from nowhere tu bana, iPhone yangu nimeichoka.
Lakini sasa unamwambia ili mpange matumizi vizuri, budget.
Umeona? Na ushamwambia hela yako ukumbuka kwa bwana mimi sasa mtu kwa sababu kuna wengine wanaume wanajimwamba mimi bwana, mimi kila wiki milioni uhakika. Umeona? Alafu kishamwambia hivyo tayari na yeye matumizi yake yanafanyaje?
Yanapanda.
Yanapanda. Mwisho wa siku unakuta yani ndio hivyo, yani kwamba hatusemi kwa sababu za usalama.
Mara nyingi wanasemaga when a woman gets money thinks that she needs no money, yani hivyo kwamba mwanamke akiwa na hela ni yani mwanamke akiwa na hela ni rahisi sana kumwacha yule mwanaume ambaye alikuwa hana hela akatafuta wale ambao wapo kwenye level zake.
Sasa nimepanda vyeo, level up.
Hiyo ni hata kama hata yani ni hata kama alikuwa anatumia hela zako yani hata kama alikuwa anatumia hela zako, ila yani ni it's very easy na ni common, ila
Lakini naona ni hata wanaume na wanatafuta wanawake wa hadhi zao. Ni ngumu sana.
Kama mwanamke mwenye hela
Yaani hata kama atakuwa na yule mwanamke wanza naye maisha chini, lakini akishafika level fulani anatafuta tu kamchepuko ambako anamwona huyu sasa, huyu ndo anaendana kukaa kwenye siti yangu hapa kwenye range. Yule nilotoka naye Singida, yule atakaa nyumbani ataosha vyombo, atalea watoto, ila na huyu ambaye naenda naye Serena.
Hiyo ipo.
Hiyo ipo. Tofauti tu kwamba sisi wanawake hatujifichi. Nini kwamba bwana wewe, sio level zangu. Nakuachana nawe nisikutese, naenda kutafuta level zangu.
Lakini wewe umemdidimiza, kumbuka kipindi kile.
Hata mtu alidimizwi bwana. Wewe ni akili zikichwani kwako, kwa nini usisave? Eti. Au unasemaje wewe? Mimi bwana.
Barnaba ongea, labda Barnaba.
Bwana anakwambia. Utasemaje amekudidimiza? Wewe unatoa hela zako tu unatoa. Na wakati hapo kuna block code umesema kwamba humwambii mtu hela yako uliokuwa nayo yote.
Yeah, mimi
Sasa imekuwaje zimeisha wakati hujaniambia kama zote ulizokuwa nazo ngapi?
Kwenye upande wa kusave mimi hapo sasa tuna nitatoka kidogo tunazungumzia hapo ni mambo ya privacy.
Of course siwezi kukutana na wewe kwa siku ya kwanza afu nikwambia mimi bwana, sikia, mimi hela yangu ya kila mwisho wa mwezi napokea 500,000. Kwenye upande wa kusave, cha kwanza ambacho mimi nakiamini, mimi nitatoa kwanza, huwa inakuwa kama mapendekezo kwa watu wa mwanzo kwamba okay, mimi na wewe tunaingia kwenye relationship, lakini inaweza ikatokea emergency yoyote hapo mbele, either wewe huna hela au mimi sina hela au mambo fulani yasiwe sawa. Kwa hiyo mimi ninachokiona, kwa nini tusanishe mfuko wetu ambao unaweza ukatusaidia siku yote ikitokea kwamba wewe umekwama na tukaangalia namna ya kukwamuana, ikitokea mimi ndio nimeshindwa kwa muda kidogo, tukasaidiana. Mkishakubaliana, sio lazima kuambiana kwamba sasa sikia mimi hapa huwa napokea 200,000, kwa hiyo nitakuwa naweka 100,000. Hapana, unaweza pia hivyo hivyo kama kwa sababu mnashauriana, mko kwenye relationship, mnashauriana kwamba okay, kwa mimi hapo nafikiria kwa sababu sisi tunasoma, labda ya, tunasoma na tunategemea boom na wazazi, sio kwamba tunategemea baba atupe shilingi 500,000 alafu boom litupe shilingi ngapi. No, ni kitu cha kuelewa kwamba tunamtegemea mzazi. Maana yake sasa wewe ni akili yako ichakate kwamba tunawategemea wazazi, kwa hiyo mzazi hafocus na mimi peke yangu, ana watoto wengine, kuna ndugu zake wengine, kuna miradi yake mingine atakuwa iendeshe. Kwa hiyo kusema tu kwamba tunamtegemea mzazi, maana yake wewe ambao umeingia kwenye relationship unataka uelewe kwamba okay, tunawategemea wazazi. Kwa hiyo sio lazima kwamba eti saving milioni 1.
Mimi najibu kwa majority ya wanawake wengi. Kwa majority ya wanawake wengi hiyo ni kweli. Yaani kutoa hela it is very hard.
Kwa nini?
Mimi naweza kusema kitu hapo.
Umemaliza lakini?
Amaliza kwanza.
Ila inategemeana, maana mimi kuna mtu asha kuniambia, ananiambia hivi, msichana akikupenda anaweza kukupa kitu chochote, anaweza akachukua hata kitu kwao akaja akakuletea wewe. Na hiyo ipo kweli. Mdada akikupenda ile, yani ile wewe ndo, yani mdada akikupenda anaweza kufanya chochote. Kweli.
Ushafanyaje? Unashinda kutia tamaa Onesmo.
Mdada ashajikatia tamaa.
Mdada kajikatia tamaa. Kumbe wakipewa wanatuambia tumejikatia tamaa. Unaona eh? Wakinyimwa wanatusema wachoyo.
Aya. Kwa hiyo majority watu wengi, yani wadada wengi kumpa mkaka hela it is very hard. Lakini minority sawa, inaweza katokea kama Lena alivyosema, mtu akiwa ni amekupenda ni obsessed sasa. Ndio
Jamani, obsession tena.
Ndio hivyo inatokea, lakini a lot of women nowadays kukupa hela ni vigumu sana.
Kwa nini?
Sijui, I don't know.
Wewe je?
Mimi inategemeana kwa kweli.
Ndio, kwa kweli.
Inategemea kitu gani?
Inategemea na the amount of money.
Ah, kwa hiyo una kiwango chako.
Hela kiwango changu.
10,000 ya ghafla, yasemaje agent? 10K ya agent.
Kama ni 10K hapo inaeleweka. Lakini kupanda juu no thank you.
No thank you. Kwanza hapana sana. Bora left group. Omari alikuwa anataka kuongea.
Mi hapo nilichotaka kukiongea ni hiyo sababu ya kwa nini.
Kwa nini hatuwapi hela? Wewe ukasema kwamba tukiwapa hela mnatuambia mmejikatia tamaa, mmejikatia mmeelewa.
Yaani ni kwa sababu yani nowadays, yani katika hizi generation hizi ya Gen Z hizi sasa hivi most of women, yani kwa upande wa wanawake in short, wana notion ya kwamba sisi tupo kwa ajili ya kureceive, sio kuprovide. Unaona? Ndio ipo hivyo. Kwa mimi ndo ninavyodhani.
Sasa tuna misingi na ya kidini inasema hivyo kama Sasa mbona mnatulaumu?
Ndio, lakini inatokea sometimes inatokea.
Hamtaki tureceive. Hamtaki tureceive, mnataka tu provide. Basi kwa kumalizia hapo nataka Onesmo, Omari na Barnabas wanijibu swali. Wanijibu tu bila maelezo marefu. Swali moja tu. Wewe unaweza kukubali mpenzi wako akawa na marafiki wa kiume, akawa na BFF wa kiume, na kama BFF wangu, au akawa na marafiki wengi wa kiume?
Kwa upande wangu hapana.
Asante. Onesmo.
Yaani tu neno moja tu pap.
Unaweza ukatoa maelezo lakini yawe mafupi, yani usiongee maneno marefu.
Na mimi pia kuwa rafiki wa karibu, kuwa rafiki sawa, ila kuwa rafiki ile kama wanaongozana hapana.
Hutaki waongozane.
Yaani Yaani ni kwamba itafika tu hatua mipaka itasahaulika.
shida ni watu watapiga picha au?
Yaani ukashangaa mwisho wa siku kuna friend matches na vitu kama hivyo.
Ati friendly matches, mechi za kirafiki hata
Mimi jibu langu Kubwa ni hapana.
Ametolewa kwa mkazo.
Kwa nini? Kwa nini ndo tunakuja hapo? Nasema hapana kwa sababu the way wanaendelea kuwa close. Kwa mfano tunazungumzia kwenye kipato. Mimi sijaambia mtu na kipato gani, lakini pia sometimes mtu bila kukwambia kwamba tu ana kipato gani, the way anaishi, rahisi kuona.
Yaani hela inamuuma kaka huyu.
Sasa sikia, sasa iko hivi. Anakuwa na best friend wa kiume, si ndio? Yeye ni wa kike, anakuwa na best friend wa kike, wa kiume. Anampigia simu saa 4 usiku. Hello, I say nimeishiwa vocha hapa 10,000. Mimi hapa akiniambia na shida ya vocha. Sasa sikia asubuhi tukutana chuo nitakupa.
Anasema.
Sijui umeona? So
Anasema nakwambia anasema.
inatokea mimi sipendi kutembea beach, labda unakuta na mambo mengine ya kufanya, afu ananiambia sijui tuende beach ndio wapi. Lakini rafiki yake huyo BFF yake ambaye ni wa kiume, yeye ndio maisha yake. I say labda bahati nzuri amekutana ustadi. Mimi hapa sijui ni nini, ametoka ameenda, amefanya nini. Yaani kuna namna tu amesema kwamba wanasahau sana. Kwa namna tu utashangaa tu ile hello, samani nimetoa kidogo.
Atakusahau.
Kumbe yuko kule. So dakika za mwisho inaisha. So mimi ni hapana.
Kwa hiyo
Yaani sawa una relationship naye, mna kitu kati yenu, moyo wake na moyo wako. Lakini ule BFF ule, unaona? Unao una effect yake. Yaani short ipo hivyo.
Kwa maana yake wewe awe marafiki wa kike lakini BFF awe wa kike, yani hutaki BFF.
Mimi nipo kama Onesmo.
Awe na marafiki
Sikatai anakuwa na marafiki wa kiume. Kwa sababu anaishi, si anaishi anakutana na watu. Lakini urafiki uwe na limits.
Uwe na mipaka. Kwa hiyo wewe mpaka wako pia ni kwamba kuwe na mpaka kwenye urafiki wao. Hello. Tutafika tumechoka.
Kwa ndio.
Haya. Asanteni sana ndugu watazamaji wa Vavagaa. Na leo hii tulikuwa na wanafunzi wa chuo tukizungumza mada inayohusu mapenzi, mahusiano na mipaka. Asanteni sana, endeleeni kutazama chaneli yetu ya Vavagaa Soma pamoja na kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Vavagaa Soma. Asante.